Nimezungumza na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi kunako klabu ya Yanga, Malangwe Ali Mchungahela, asubuhi hii nifahamu mchakato unakwenda vipi, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi?
Sasa bwana mwandishi, fomu zinachukuliwa mpaka Ijumaa tunafunga zoezi ya kuchukua fomu. Wacha watu wachukue fomu kwanza, alafu baada ya hapo tutaendelea.
Lakini kwa hivi sasa idadi ya watu ambao wanachukua fomu iko vipi?
Wachukue na kurudisha. Kwa kweli sina idadi bado. Mimi nitakuwa na idadi kamili siku ya kufunga zoezi.
Lakini si wameshaanza kuchukua fomu kwa baadhi ya wagombea?
Wamechukua, lakini sasa mpaka mwisho wa zoezi ndio tutasema wamechukua ngapi, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema chochote.
Kama zoezi linaonekana kana kwamba halina ile hamasa ya kutosha kwenye uchukuaji fomu, nini ambacho kipo eneo hilo?
Sasa mimi sifahamu. Kwanza siko hapo klabuni, sijui nani kachukua au nani hajachukua, sijui hamasa ipo kiasi gani, mimi sifahamu. Mpaka mwisho wa zoezi ndio nitaweza kusema chochote.
Taarifa ambazo unazipata kwamba wadau mbalimbali wanachukua fomu.
Kama umenisikiliza vizuri, nasema hilo zoezi ni la siku 5 kuanzia Jumatatu hapo mpaka Ijumaa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndio tunaweza tukasema chochote.
Ijumaa ni kesho, mwenyekiti.
Ile ndio wacha ifike kesho, inshallah tutaongea jioni.
Na ripoti ambazo umezipata kama mwenyekiti mpaka hivi sasa, huenda watu wangapi wamechukua fomu?
Sijauliza bado, sijauliza ripoti yoyote. So far mimi nasubiri mpaka la deadline ikifika ndio
Okay, lipi neno lako kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga?
Wao watulivu wakati wa mchakato huu wa uchaguzi unaendelea, na anayetaka kuchukua fomu aende akachukue.
Anayetaka kwenda kuchukua fomu akachukue. Kesho ndio siku ya mwisho ya kuchukua fomu ya kuwania uongozi kunako klabu ya Yanga.
Ya, nadhani ni jambo jema. Yanga wanaelekea kwenye ni kipindi kizuri ambacho of course mimi nikiite kigumu kwa sababu lazima mtafute watu ambao wako makini. Uchaguzi huo unapokuwa uchaguzi lazima wanaweza kujitokeza watu wengi, lakini mwisho wa siku lazima mchague watu ambao ni makini, kizingatiwa kwamba Yanga sasa hivi wanatoka sasa kwenye mfumo ambao wa kizamani, mfumo uliozoeleka, wanaingia kwenye mfumo mpya. Sasa unapoingia kwenye mfumo mpya, takiwa pia uwe na watu ambao wanaweza wakaendana na mfumo huo, usije ukaingiza watu ambao akili zao ziko zaidi kwenye mfumo wa kizamani. Sasa unaingiza mtu ambaye akili yake iko kwenye mfumo wa kizamani kwenye mfumo mpya, maana yake sasa na yeye mpaka aje abadilike, atakuwa anaweza labda atakuwa ameiathiri timu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nadhani Yanga ni timu kongwe, ina watu wenye weledi mkubwa, na nadhani leo, kuanzia leo tu, kuanzia sasa hivi siku ya leo mpaka jioni, ninaamini kwamba tunaweza tukapata majina ya watu ambao ni wazoefu, ni wakongwe, na mpaka kesho tutakuwa tushafahamu sasa exactly kwamba watu wangapi wamechukua fomu, na kati ya hao, kwa sababu mwisho wa siku kwenye uchaguzi unajua tu kwamba majina yakishawekwa wazi, unajua tu kwamba kati ya watu hawa fulani na fulani wanaweza wakawa kwenye nafasi kubwa ya kuchukua kiti hicho cha urais, kwa sababu mwisho wa siku sasa wanaondoka kwenye uwenyekiti wanaingia kwenye kuchagua rais. Nadhani Yanga ni kipindi ambacho anatakiwa atulize akili sana mashabiki, amini wanachama, sababu hii haihusu mashabiki, inahusu wanachama. Wanatakiwa watulize akili sana ili kuchagua viongozi ambao watakuwa na tija kwenye timu yao, ukizingatia kwamba Yanga wanaingia kwenye mfumo mpya.
Hivi fununu fununu hazijaonekana hivi sasa yule ambaye amechukua fomu
Bwana, tumepata fununu tangu jana na leo asubuhi tumepata fununu ya nadhani makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili Heris Said ametajwa kwamba jana kuna watu wamemchukulia fomu ya kuwania urais, na inawezekana leo watu wale wale wamemchukulia fomu leo wakajitokeza wakazirudisha.
ya kuwania
Ni tetesi, kwa hiyo zitabaki hivyo, lakini zipo kwamba Heris ni watu ambaye keshachukua fomu, keshachukuliwa fomu. Kwa hiyo tusubiri tu, muda utazungumza.
Kesho ndio siku ya mwisho.
Ya, muda utazungumza, ya.
Muda utaongea.
Utazungumza.